Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na mustakabali wa elimu, na tukisalia kwenye swala la CBC, swali la mwisho kabla sasa hatujaingilia swala la ufadhili wa vyuo vikuu, nitaanzia na wewe Otoa Sifuna. Katika vikao hivi vya jopo, wazazi wengi katika eneo lile la kaskazini mashariki wamesema kwamba hawataki mtaala wa CBC. Mbona wazazi kule kwa wingi wamesema kwamba hawataki mtaala huu? Huenda ni nini ambacho kimewasukuma hadi kufikia katika hatua hiyo?
Swali nzuri sana Bi Agnes. Utapata kwamba unapozungumzia kwa kimombo wanaita parental involvement, ambayo ni component kubwa sana ya CBC, kwa sababu hapo awali mtaala ule mwingine uliweza kumpa fursa tu mwalimu kuweza kufanya kazi yake na mwanafunzi, lakini utapata kwamba ina sehemu kubwa sana, asilimia kubwa sana ambayo ni nafasi ya mzazi ili naye pia achangie. Mtoto anapokuja nyumbani, je, role ya mzazi ni ipi? Akae chini wafanye assignment naye, kama ni project based learning, akuja nyumbani na project fulani ambayo wazazi wengi wamekuwa wakisema, oh, hatulali. Mtoto anakuja nyumbani anasema, oh, mom, leo tumefanya theory on this, sasa tutengeneze hii.
Tujenge nyumba leo. Leo tutatengeneza nyumba.
Wazazi wengi tujenge nyumba. Kuna mwingine alinichekesha, mtoto alifika nyumbani akasema leo we learned the effect of alcohol.
Tumezitengeneza.
Kwa hivyo sasa walimu anataka tubebe mizinga kesho shuleni ili tuweze. Utapata kwamba wazazi wengi waliweza ku complain sana. Utapata changamoto kama hii, Bi Agnes, inatokezea maeneo kama yale ya Northeastern kule Samburu, ambapo utapata kwamba wazazi wengi ni pengine wafugaji wa kuhamahama, hawana nafasi. Hata unapoangalia si kwamba hata Northeastern peke yake, Bi Agnes, hata hapa Nairobi ulipo hapo au miji mingine kubwa kubwa ambayo mzazi anarauka asubuhi anaenda kutafuta, atakuwa na muda upi na mtoto ili waketi chini waweze kuangalia haya maswali yote. Lakini vile vile utapata kwamba pia literacy levels ya wazazi wetu, si kwamba tu unaposema kwamba kuna mchango wa mzazi. Je, ni wazazi wangapi wa Kenya wasiojua kusoma na kuandika? Waona? Sasa haya maswali kama haya hayaweza kuzingatiwa sana, na unapata kwamba mzazi naye pia ameegeshwa mzigo ambao kwa kiwango fulani hawezi kufanya au hata akifanya huenda kulikuwa na kisa ambapo mzazi akamsaidia mwanawe kufanya assignment, alipoenda mwalimu akampea 0 out of 10. Kwa hivyo mtoto atakuangalia vipi? Asema, ah, mam, wewe ndio ulinisaidia hii assignment na angalia nimepata 0.
Lakini ni kama hukujua. Aha.
Naam, kwa hivyo masuala haya yote ambayo wazazi wanatisha, wanasema yanaibuka kutokana na CBC, na amezungumzia mwenzangu pale studioni akisema pia inaambatana pia na masuala ya finances. Project zingine project based learning ambayo pia tunaekelea kwa CBC inahitaji hela nyingi sana. Oh, nunua hiki leo tumesoma, kesho tutasoma digestive system ya nini, mwalimu anataka tupeleke kuku mzima nyumbani. Je, watoto wakiwa pengine 60 kwenye darasa, kila mtoto amebeba kuku, hizo ni kuku 60. Zinaenda wapi mtoto akishasoma tu a small part ya digestive system ya poultry? Ndio unaona ya kwamba walimu wenzangu, mimi ni mwalimu, ndio utapata mzigo mwingi sana, lawama nyingi sana kwa walimu ni kwamba wanakula kuku za wazazi, wanakula samaki za wazazi, wana rasilimali nyingi ambayo mzazi ana struggle kabisa kumpa mwanafunzi aende nayo shuleni.
Watapika na watakula.
Ni gharama kubwa sana, mzigo mkubwa sana, na ndiposa mzazi anasema tafadhalini angalieni tena CBC, inatupa mzigo mkubwa sana.
Nimechoka na CBC. Haya, asante sana Otoa. Haya, nikija kwako Bwana Wanjohi, Huu mzigo ambao sisi wazazi tumetwikwa, kwa sababu hata mimi nikiondoka hapa naenda kufanya kazi ya ziada na watoto wangu, ni mzigo mzuri ambao utatusaidia sisi wazazi kufuatilia kazi ya shuleni jinsi watoto wetu wanavyofanya, ama ni mzigo ambao haukustahili?
Asante sana Bi Agnes, hapo umetaja mambo mawili. Jambo la kwanza umesema mzigo, na la pili kufuatilia. Hayo yote tunaweza yatofautisha kwa sababu tukichukua sehemu ya mzigo tunaona ya kwamba mzazi hajatrainiwa kama mwalimu. Na unapomletea kazi ya ziada wafanye na mwanafunzi aweza akakosa kumwelekeza vyema. Na kwa hivyo tunaona kwamba mzazi hata kama angelikuwa na nia nzuri hataweza. Namba mbili, kama vile Bwana Otoa amesema, mzazi wa leo sio yule mzazi wa siku zilizopita. Mzazi afika nyumbani akitoka haso zake saa 3 ya usiku, kwa sababu hela hakuna, na huyu mzazi ameshoka na anataka kusaidia mtoto, hataweza. Mtoto pia ameshoka na amelala. Kwa hivyo ndio inafanya sasa wazazi wawe na negative attitude kwa mambo ya CBC. Lakini mambo ya kufuatilia kazi watoto wanaofanya shuleni, hiyo ni muhimu zaidi, na hiyo haiwezi ikafanya wazazi wengi walegee au waone kama kuna tatizo, kwa sababu ungetaka kujua leo mlisoma nini? Tulisoma hisabati. Je, mlipewa kazi ya ziada? Ndio. Iko wapi? Ndio hii. Umemaliza? Kama mtoto hajamaliza, mzazi aweza akawa hataweza kumsaidia kwa sababu pengine yeye hakusoma, lakini anamtia motisha, anamwambia pana malizia, na kama pengine hutaweza, mwalimu atakusaidia. Sasa kile kiko katika CBC sio hivyo. Unapata ya kwamba mzazi na mwanafunzi wanapewa project wakafanyia nyumbani. Ukikumbuka nyakati za 844 wanafunzi walikuwa wakipewa project, tuseme kama ni ya carpentry, waende wakaifanyie nyumbani. Mzazi hataki kusumbuka, alikuwa anaenda anachukua carpenter, carpenter anatengeneza, mwalimu anaenda anapea marks. Hizo marks ni za mwanafunzi au ni za carpenter? Ni za carpenter. Kwa hivyo hata mzazi pengine anapopewa jukumu ya kusaidia mtoto na hawezi akajua jinsi ya kumuassess, hana skills za ualimu, inawezekana ya kwamba mzazi hatamsaidia, na akimsaidia utakuta ya kwamba mzazi alichukua jukumu la mwanafunzi akamaliza kazi ya mtoto, na mtoto mwalimu anapoenda kusahihisha anasahihisha kazi sio ya mtoto, sio ya mwanafunzi, ni ya mzazi. Kwa hivyo yale mambo ambayo pengine wazazi wana complain au wanaona kuna uzito ni hayo. Mengine mengi ni kama mambo ya pesa, kama vile Bwana Otoa amesema, kwa sababu hakuna pesa katika nchi yetu, wazazi hawana pesa.
Haya. Na hii elimu yenyewe, mtaala huu wenyewe ni ghali. Haya, hatutaendelea sana kuhusiana na masuala ya CBC. Sasa tuingilie swala zima la utata unaozingira ufadhili wa vyuo vikuu vya umma vya humu nchini. Deni ambalo liko kwa sasa ni shilingi bilioni 56.1. Hilo ni deni ambalo kwa takwimu za punde ambazo zimeweza kutolewa. Na kulingana na mkataba ambao ulikuwepo ama mipangilio ambayo ilikuwepo ni kwamba serikali itafadhili kila mwanafunzi 80% na mwanafunzi naye ama mzazi wa yule mwanafunzi naye aweze kutafuta 20% ya karo inayostahili. Lakini hali haijakuwa ikienda hivyo. Utapata kwamba serikali wakati mwingine badala ya kutoa hata 65% inaenda kiwango cha chini na kutoa hata 42%, kiwango ambacho kinaonekana deni linaendelea kuongezeka. Imekuwaje tumefika hadi sasa? Kwa sababu sasa serikali inaona kwamba italemewa kufadhili elimu kwa wanafunzi walio katika shule za umma, vyuo vikuu vya umma. Nikianzia na wewe Otoa Sifuna, ni nini ambacho kimetufanya tumefikia hadi sasa tukawa na vyuo vikuu vikawa na deni kubwa kiasi kile?
Naam, Bi Agnes, najibu hili swali kwa ugumu sana, nikisikia mtizamo wa serikali kuja madarakani majuzi na imekuja kwa niaba ya manifesto yao walipokuwa wanasema kwamba wataweza kumshikilia mkono yule Mkenya mnyonge. Kwa lugha yao walikuwa wanasema hustler. Na mimi nitasema kwamba hustler number one katika nchi ya Kenya ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Nilipokuwa chuo kikuu cha tulikuwa tunaita comrades. Nitakwambia kinaga ubaga Bi Agnes kwamba comrades wanapitia shida si haba. Utapata kwamba na mimi kama mwalimu miaka nyingi nimekuwa nikiambia mzazi, tafadhali normalize looking at the predicament of your child.
Usimpeleke tu huyo mtoto useme kwamba ako chuo kikuu cha Nairobi, ako Egerton, ako Maseno. Hawa wanafunzi hawa comrades katika vyuo vikuu vyote, especially vya umma, wanateseka sana sana sana, na mateso yao yanatokana kwa sababu hali si pengine Bi Agnes, ulipokuwa chuo kikuu kulikuwa na fursa, kulikuwa na cafeteria system, kukakuja sijui na boom, watu walikuwa wakisoma wanapewa pia hela, maisha yalikuwa rahisi sana, lakini utapata kwa yalikuwa afadhali sana, lakini sasa utapata kwamba sasa hivi especially hata yule, kwa sababu mimi sometimes nikifunza hawa wanafunzi naangalia kwamba mtoto msichana, girl child ni mkubwa sana.
Yalikuwa afadhali.
Utapata kwamba wasichana wetu wengi sana, mabinti zetu, dada wameweza kuoleka wakiwa shuleni wanasoma, kwa sababu hali si hali. Utaangalia gharama ya nyumba, chumba tu square by square kukodisha, kwa sababu universities ili hali population
Ikawa juu.
unapo kama kule Kenyatta wanasema hatuna accommodation hapa, nenda muishi KM, nenda muishi Kahawa, nenda muishi Githurai. Hawa watoto wetu wanateseka sana. Kwa hivyo mimi ninaposikia kwamba serikali imefika level ya kusema kwamba sasa hatutaweza kufadhili vyuo vyetu vya umma, hiyo inanipa tumbo joto sana. Swali ninapouliza tu kwa sababu pengine ya muda ni kwamba university yoyote, pahali popote ambapo university inajiita university, lazima ifanye katika kimombo tunaita innovation na research. Na hii research, Bi Agnes, haifanyiki bila pesa. Kwa hivyo any government pahali popote itapata ya kwamba academics and research ina umuhimu sana katika nchi yoyote ile. Unless sasa imefika pahali tuseme ya kwamba sisi hatuna manufaa na research ambayo universities zinafanya, na kwa hivyo hatutaki pengine research zifanyike katika vyuo vyetu vikuu. Na utapata ya kwamba hata pia tu mshahara lecturer, tunapozungumza sasa hivi Bi Agnes, nenda kule Nakuru, Egerton Njoro Campus, utapata wahadhiri wakuu hawajapata mishahara karibia sasa miezi 6 hivi. Je, utaniambia kwamba sasa hivi utasimama kufadhili vyuo vikuu? Itakuwaje? Itakuwaje Bi Agnes?
Asante kwa mtazamo wako. Tukirejea hapa Wanjohi, sijui kama ulinufaika na ufadhili kutoka kwa serikali wakati ulipokuwa katika chuo kikuu.
Tulinufaika sana. Kwanza kuboreshwa kitabia tulipoenda kule Gilgil, hatukulipa hata hela. Kutoka hapo hata tuseme maisha yalikuwa mazuri, lakini tukija sasa kulingana na huu mpangilio ambao wamepropose, ninaona kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kwa sababu mwanafunzi okay, ni wachache ambao wanafika chuo kikuu, sio wengi kama kule shule za sekondari na za msingi.
Taasisi za elimu ya juu.
Na kwa hivyo ningelisema kabla ya hili jambo kufanyika liwe ni kama sheria, kuwe na public participation, na tujue kama tuliweza kujenga SGR kwa kukopa loan kule nje, nina hakika ya kwamba tunaweza tafuta pesa, ingawa tunaweza sema ya kwamba nchi yetu haina hela sasa, tunaweza tafuta pesa kutoka kwingineko ili wanafunzi wetu wasiumie, kwa sababu tukisema ya kwamba vyuo vikuu vianze kujifadhili, kutakuwa na wanafunzi wengi ambao wangelitaka kuendelea na masomo yao, lakini watadrop. One, fee itaenda juu. Na tukitoka kule nje kama vile tumesema mambo ya hostels pia iko juu, kila kitu kiko juu. Na kwa hivyo mi ningeona ya kwamba sababu universities au vyuo vikuu, hapa ndipo tunatengeneza brains ambazo zitaleta maendeleo katika nchi yetu, tusicheze na pale. Na kwa hivyo ni heri serikali itafute pesa kwa njia nyingine ile yote, na University ziendelee, hata unaona ile capitation na ile pesa wanapata iongezewe, si hata ipunguzwe, iongezewe kwa sasa.
Lakini kuna mbinu tatu ambazo serikali imeweza kupendekeza, na moja ni kuongeza karo, kwa sababu vyuo vikuu vya umma havijaongeza karo kwa takriban miaka 30 sasa, na serikali inaonelea iwapo sasa itachukua hiyo hatua ya kuongeza karo, labda huenda mambo yakawa afadhali. Je, hiyo itasaidia?
Hiyo itakuwa ni shida sana, kwa sababu tayari hata wale wanafunzi ambao wanalipa current fees, wengine wao hawawezi, hakuna uwezo katika mifuko yao. Tukienda upande wa HELB. HELB pia tunasikia kwamba wako na tatizo kwa sababu kuna wale ambao walifaidika lakini hawalipi. Kwa hivyo ningesema badala ya wao kuongezea fee ya wanafunzi wa vyuo vikuu, wangefanya hivi: wale ambao wanafanya kazi siku ya leo na walifaidika na HELB basi walipe, na wanapolipa sasa mambo ya wanafunzi yaangaliwe vyema. Kwa hivyo badala ya wao kukatiziwa au kuambiwa kwamba hapana, ongezeni hela, ongezeni fee, badala ya hayo ni kuambiwa kwamba mlikuwa mnapata 40 kwa mia na serikali inawapea 60 kwa mia, sasa nyinyi mtalipa 30 kwa mia na serikali ilipe 70 kwa mia, kwa sababu mambo ni mazito. Na ukiangalia kama kuna kitu kimoja Bwana Sifuna amesema akiwa kule nchi ya ng'ambo, ukienda university nyingi au vyuo vikuu vingi nyingi, utapata ya kwamba wanafunzi wamejiingiza katika biashara zingine ambazo ni baya, ili waweze kuongezea pesa, waweze kujilipia fee na kadhalika, kwa sababu pesa za matumizi, na wengine hata wanaingia katika hali hata madawa ya kulevya, mambo mengine yale.
Sifuna. Pamoja na pesa za matumizi.
Kwa hivyo kile ningesema, tukichukua hiyo hatamu ya kwanza, hakuna haja ya kuambia wanafunzi wa vyuo vikuu waongezee pesa kwa sasa. Kwa nini? Hata mishahara ya wazazi wao iko wapi? Iko chini kabisa. Na kama vile serikali ya Hustler imeingia, ninasema ya kwamba ni kama mambo yanasukumuliliwa kwa nguvu zaidi, kwa sababu watu wengi hata katika maidi yao walifikiria mambo yatakuwa rahisi, lakini sasa ukikaa unasikia hapana, fee ya high school, fee ya university, fee ya TVET itaongezewa. Nilisikia hata wengine wakisema ile pesa kidogo watapata ni kama itakuwa taxed. Sijui, hatujui. Unajua sasa rumors ziko nyingi sana. Kwa hivyo
Tunasubiri tuone jinsi mambo yataendelea.
kile ningesema hapa ni ya kwamba wanafunzi wetu wa vyuo vikuu, badala ya wao kuambiwa waongeze fees, hiyo fee yao ireduciwe au iwe ipelekwe chini kiasi, lakini serikali itafute jinsi ya kuongeza pesa inayo support universities nazo.
Asante. Nikija kwako Bwana Sifuna, kando na kuongezwa kwa karo katika vyuo vikuu vya umma, kuna pendekezo lingine la serikali kuwalenga tu kuwafadhili wale wanafunzi wanaotoka katika familia maskini, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamesomea shule za sekondari ambazo zinalipa kiwango cha juu mno cha zaidi ya 100,000 kwa kila muhula katika shule za upili, lakini pia wanapokuja katika vyuo vikuu napata wameweza kupata nafasi katika vyuo vikuu vya umma na wananufaika na ule ufadhili kutoka kwa serikali. Je, serikali sasa ikiwaweka hao kando na kuwalenga tu hao wanaotoka katika familia maskini itasaidia?
Bikagunga, nitaweka kwenye mizani katika lugha ya Kimombo ndio ujue uchungu ninaopitia. Kama binafsi, kama Otoa Sifuna, nilipokuwa ninasoma na mimi mwenyewe nilitokezea kwenye familia maskini sana. Nakumbuka nikitoka Bungoma nikija chuo kikuu cha Kenyatta, ilikuwa safari yangu ya kwanza kuja Nairobi. Na sometimes ninapo fikiria process nzima ilivyoendelea, huwa machozi yananitoka sana. Kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba education is a social equalizer. Mtoto wa maskini naye pia apande kwenye ngazi kidogo, afike pahali waseme ya kwamba mtoto wa maskini naye amepata nafasi kuitwa profesa au akaenda ng'ambo, na ndiposa pia naye aje abadilishe kijiji, abadilishe familia. Lakini tunapoendelea sisi kama Wakenya, alivyosema mwenzangu, ni kwamba tumechukua mtindo hatari sana, ambapo kwa kimombo wanasema the poor remains being poorer and the rich continues being rich. Na itafika pahali mimi kama mwanafilosofia husema hivi, itafika pahali maskini watakusanyika waseme enough is enough. Kwa Kwa hivyo unapoguza sehemu ambazo ni za kimsingi sana kama elimu ya mtoto maskini, mimi ushauri wangu kwa Rais Bwana William Ruto, na najua yeye pia ana connect vizuri sana kwa sababu yeye pia alisomea katika hali ngumu sana. Anapotuambia kwamba aliuza mayai akahustle pia naye amesomea katika shida shida tu. Rais, tafadhali, pendekezo hili ambalo limeweza kusemwa na waziri wako Bwana Ezekiel Machogu si pendekezo ambalo wazazi wengi wa Kenya wanalifurahia, kwa sababu sasa hivi utapata kwamba umaskini umeendelea, hali ya uchochole ni mwingi, watu hawana hela kwenye mifuko, na unaniambia kwamba huyu maskini sasa hatapata ufadhili kuingia katika chuo kikuu. Na utapata kwamba inaniumiza roho sana, kwa sababu huyu mwanafunzi amefanya jitihada sana, amepata A plane, lakini kwa sababu huyu wa self-sponsored program ana hela, ako na C plane au hata ako na C plus, ambayo sasa wanaendelea wakisema oh, university entry, basic university entry point. Utapata kwamba mwanafunzi wa C plus anafanya course hizo tulizosema ni kwamba kozi nzuri kama medicine, dental surgery, na huyu aliyepata A yuko kule vichakani kule nyumbani anaozeana, hana mbele hana nyuma. Ningependa kusema ya kwamba kama serikali tungeweza kuangalia mbinu za kuangalia hela zita wapi vyuo vikuu. Sikatai kwamba vyuo vikuu pia navyo vitoe asilimia fulani mchango, kwa sababu chuo kikuu lazima pia nacho kiweze kugenerate revenue ambayo inakisaidia katika operation yao. Lakini serikali kusema tu ya kwamba itafika pahali hatuwezi kufadhili wanafunzi wale, especially wale maskini, ningemuomba Rais Bwana William Samoei Ruto, iwapo unanisikiza, mimi kama mwalimu Otoa Sifuna na kuomba rai sana uweze kusimama na mtoto maskini wa Kenya, ili naye pia kesho hii akiwa rais atasema ya kwamba kama si serikali ya Kenya iliyonipea help na siwezi nikatoka kwenye kipindi hiki.
Nilinufaika.
Nilipoingia chuo kikuu cha Kenyatta, mimi nilikuwa narudi nyumbani kule Bungoma kwa sababu sikuwa na school fees, sikuwa na pahali pa kulala. Lakini namkumbuka sana kuna jamaa mmoja alikuwa academic registrar anaitwa Dr. Rajab, anatokezea kule Kilifi. Aliweza kunishika mkono akaniandikia barua, nikaenda kwenye Anniversary Towers 18th floor Higher Education Loans Board, nikapata kule Governor Cheboi ndiye alikuwa CEO wa Higher Education Loans Board. Aliponiangalia akaniuliza, umepewa hela ngapi? Nikamwambia nimepewa 40,000 kwa mwaka. Aliniongezea nikapewa maximum loan, na ndiyo iliniweza kunisaidia nikalipa school fees, nikapata pahali pa kulala na nikapata chakula ambacho kiliweza kuni sustain kutoka first year hadi nilipo graduate. Nalipa hiyo help, mimi si miongoni mwa ambao wanasema kwamba leo hatulipi, na waomba walionufaika kutoka Higher Education Loans Board, tafadhali saidieni serikali yetu mlipe huo mkopo, kwa sababu huyo maskini pia anahitaji apate ule mkopo.
Asante. Bila shaka kila mwanafunzi, ima ni kwa kutoka familia maskini, ima ni kutoka familia ya kitajiri, anafaa kunufaika na mkopo huo kutoka kwa serikali ili asaidike kupitia kwa elimu. Nikimalizia kwako Wanjohi, kwa sekunde kama 30 tu hivi ndio tumalizie kipindi, muda umetupa kisogo. Kuna pendekezo lingine la tatu la serikali kufadhili tu wanafunzi ambao watakuwa wanafanya kozi ambazo wakitoka itakuwa ni rahisi sana kupata kazi. Ni jambo la busara?
Sio jambo la busara hata kidogo, kwa sababu tunajua kwamba kila mwanafunzi ako na haki ya kusoma na kusaidiwa na serikali yake. Ile course pengine unaweza fikiria ndio itanisaidia kupata kazi haraka, pengine sio ile Mungu atanipea nayo kazi.
Aya, asante, simamia hapo. Muda umetupa kisogo. Asante sana Otoa Sifuna kutoka kule Kigali, Rwanda, pamoja nawe Paul Wanjohi uko hapa studio. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.